Mtazamaji wetu wa Makini TV, tumetoka na klabu ya Simba pale Buguruni kwenye tawi lao la Nevada, ambapo kulikuwa kuna msafara wa kutokea pale mpaka hapa Tabata Liwiti kwenye kituo cha malezi ya watoto, na yote kwa yote wamekuja kuleta hisani yao au wamekuja kurudisha kwa jamii. Hivyo taarifa zote tutakusogezea kupitia Makini TV. Yote kwa yote nikwambie, wana kauli mbiu yao ambayo wametoka nayo huko mpaka kuja nayo hapa, ambayo inasema mpira na maendeleo. Wanasema kuwa mpira na maendeleo, na hiki ndo kitu ambacho wamekifanya hapa mashabiki wa klabu ya Simba. Ni matawi yote ya Ilala yamejikusanya na ndio yamekuja kufanya hiki katika tawi la Liwiti. Nikutakie wakati mzuri wa kuendelea kufuatilia matangazo haya kutokea hapa Tabata Liwiti. Mimi naitwa Dickson George, endelea kuwa nasi.
Naomba kutaja vitu ambavyo tumeweza kuviwasilisha mahali hapa. Mafuta ya kupikia lita 20, mifuko miwili ya sabuni ya unga, mchele kilo 100, unga sembe kilo 165, juisi katoni 10, maji katoni 27, sukari kilo 10, sabuni ndoo ndogo moja ya lita 10, sabuni miche 10, biskuti vipaketi 2, chumvi katoni 2, maharage kilo 20, unga wa ngano kilo 25, gunia moja la mkaa, matunda mchanganyiko, vitunguu kilo 20. Pia naomba nimkabidhi mgeni wetu pesa taslim ili aweze kumkabidhi mama shilingi 200,000.
Nashukuru, asante sana, Mungu awabariki. Shukrani.
Kwa kukubali kujumuika nasi siku ya leo. Tumefarijika na uwepo wako, kwani inatia moyo kuona ya kuwa na sisi tunathaminiwa na kukumbukwa na jamii. Hivyo tunaomba ujisikie upo nyumbani na tunakukaribisha tena siku zijazo. Usisite kuja tena kujumuika nasi. Tunashukuru sana. Pia tuna mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, pendekezo letu kwako ni kutusaidia vijana wenye vipaji katika kituo hiki. Tunajua kuwa Simba ni klabu kubwa inayosaidia vijana, inayosaidia kukuza vijana vipaji sana sana mpira wa miguu. Hivyo basi tunakuomba utushike mkono vijana wako wenye nia na ndoto kubwa katika maisha ya soka ambao waliopo katika kituo hiki. Ndugu mgeni rasmi, vijana wako tuna nia ya kukuza na kuendeleza vipaji vyetu, hivyo tunaomba kujiunga na Academy ya Simba Sport Club. Tunakukaribisha sana, tunasema asante kwa kujumuika na sisi.
Sasa baada ya kuwasikia vijana wetu, niseme kwamba klabu ya Simba kama nilivyosema awali ni klabu ambayo iko ndani ya jamii, ni sisi wenyewe ndio wana Simba, na hawa ni vijana wetu. Kwa bahati mbaya, kwa sababu moja au nyingine, wamekosa aidha walezi au wazazi, lakini mama pamoja na labda na timu yake amejitolea katika kuona anatoa fursa ya kuwalea hao vijana, na tumesikia hapa wamepata malezi na wengine wamebahatika kupata elimu na sasa wameanza kujitegemea. Ni jambo ambalo tunastahili kupongeza mama. Lakini pia bado kuna wengine ambao wanaendelea. Sasa katika hilo changamoto hazikosekani, kwa sababu katika maisha ya kawaida hata sisi wengine huku mitaani bado tuna changamoto. Lakini sasa mama ana jukumu kubwa sana ambalo anahitaji kupata support, na ndio maana leo tuko hapa angalau kusogeza sogeza kidogo kile ambacho tumeweza kujaliwa kuweza kumsupport. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba hili sio labda linazungumzwa hapa kwa mgeni rasmi au kwa viongozi, ni sisi sote Jamii tuna wajibu wa kusaidia. Tuna wajibu wa kusaidia, na kusaidia sio kuwa na kikubwa, hata kidogo. Mungu kakujalia hata leo ukileta katuni ya maji ya shilingi 3,000 5,000 utakuwa umesaidia. Ukaleta chakula kilo 2, kilo ya sukari, utakuwa umesaidia. Wakinywa chai leo umesaidia, mwingine naye akaleta sijui mchele. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama jamii tujitokeze kusaidia. Hili ni jukumu letu sote. Tujaribu kuangalia watu wenye mahitaji maalum kama hawa katika maeneo yetu, maeneo mbalimbali, hata pale unapotoka mtaani kwako, inawezekana wapo pia watoto wa namna hiyo, lakini kadhalika na hapa ambapo leo hii tumekuja kupaona hapa, tunahitaji kusupport. Na sisi kama klabu ya Simba hatutokuwa nyuma katika hilo. Tumesikia kuna changamoto nyingi hapa, wanakabiliwa mambo ya bili za umeme, maji, nauli za kwenda shule, nauli, wengine wameanza maisha pia nauli, ingawa hao walioanza maisha sasa ndo wakati wa kupambana sasa. Kwa hiyo hizo ndo changamoto za maisha. Mungu amewajalia wamepata ujuzi, wajitahidi kupambana ili kuweza kupata kile ambacho cha kuwasaidia katika maisha. Na kesho wengine watajaliwa kupata familia. Kwa hiyo watakuwa na wajibu wa kulea familia na kusomesha pia watoto, lakini wakumbuke pia na hapa ambapo wametoka. Nimepata pia ombi hapa, kuna vijana wana vipaji. Sasa Simba tuna program ambayo tumeianzisha, kama mmesikia mmeona, ya kuendeleza vijana. Katika timu zetu za vijana tumeimarisha na kuunda benchi zuri la ufundi likiongozwa Matola. Matola yuko kwenye senior team kule, kama kule tumemwazima tu. Yeye ni kocha mkuu wa programu ile ya vijana, ambapo chini yake kuna makocha kadhaa, wengine ni wachezaji wetu wa Simba, kina Niko Nyagawa, hata Mgosi yuko timu ya wanawake lakini anahusika huko. Kuna kocha kutoka Zanzibar, timu ya taifa vijana kule under 15 yuko pale. Lengo letu ni kutaka sasa hivi Simba hii kila mwaka tunasajili, tunagombana, kimbizana kimbizana, angalau baada ya miaka mitatu minne mbele tuwe tunavuna kutoka kwenye timu zetu za vijana, badala ya kuhangaika hapa. Unasikia sijui wengine wanasema sijui mchezaji wetu huyu sijui nini, tumeshasajili, watu wanaibuka wanataka kupata sifa kwa kupitia jina la Simba. Sasa hayo mambo tumekusudia kuyamaliza miaka michache ijayo. Tuna vijana wengi kule, watu hawaelewi tu, hamjafuatilia, labda kama mnafuatilia tuna kambi Simba imekodi nyumba nzima Bunju, wanakaa vijana zaidi ya 60 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi mpaka visiwani Zanzibar kwa ajili ya mpira under 17, under 20. Halikadhalika timu ya wasichana pia. Kwa hiyo tuna malengo haya. Sasa hawa vijana ombi lao nimelipokea. Mama umesema wako wanne. Bahati nzuri mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya ufundi Simba. Kwa hiyo moja majukumu ya kamati yetu ya ufundi ni kushughulikia maendeleo ya mpira ya Simba kuanzia chini. Kwa hiyo hizo program zote hizo mimi ndo nimezisimamia mpaka timu ya wasichana. Kwa hiyo mimi nitamwagiza, tutachukua namba mawasiliano yako katibu, tutaongea, nitamwagiza Niko Nyagawa atawasiliana na hao vijana ili kuwapa program waende wakafanye mazoezi, wakaonwe. Kama wanaona walimu wataridhika nao basi watasema watawachukua. Hilo nafikiri nikitoka hapa tu tutalifanya hilo ili tuweze kuona namna gani tunawasaidia hao vijana. Kwa hiyo ni wao tu, uwezo wao tutaweza kufanya hivyo. Lakini kubwa kama nilivyozungumza pale awali ni kwamba kama jamii tuna wajibu wa kusaidia jambo kama hili, ni wajibu wetu. Lakini nikirudi sasa katika wiki yetu, jamani, hii ni wiki yetu wana Simba, lazima tutembee, tufurahi huku tukiimba ubaya ubwela.
Ubwela.
Na vijana sasa hizi wanatua hapo kutoka Misri na wanaelekea moja kwa moja kambini kujiandaa kwa ajili ya kesho kutwa, sababu leo watapumzika, kesho wanaendelea programu ya mazoezi, na Ijumaa, Jumamosi tuna jambo pale. Kikubwa ni kwamba naona tiketi zinaelekea kuisha. Kila mwana Simba hakikisha ana tiketi yake sasa hivi. Mzunguko umeisha. Basi tukate nani, nafikiri machungwa imebaki.
Ishaisha machungwa ana imebakia kidogo.
Lakini hii ni swala ambalo linaonyesha wana Simba tukitaka jambo letu linawezekana. Kwa hiyo mara nyingi tukisikia kwamba jamani tuna jambo letu, tujitokeze mapema kukata tiketi Ili tuweze kuonyesha umma Simba ni timu kubwa na Simba ndio timu ambayo ina mashabiki bora, si ndio? Mpaka tumepata zawadi huko mwaka jana. Kwa hiyo ubora wetu ndio huo. Alafu wanatutia hasara pale serikali. Lakini sisi wana Simba ukisema kuna jambo watu wanajitokeza pamoja na mazingira yoyote. Timu yetu utafikiri kwamba sisi mwaka jana tumekuwa na msimu mbaya, lakini bado watu hawajakata tamaa na timu yao. Na imani mwaka huu mmeona jambo ambalo limefanyika, usajili vijana wazuri wenye vipaji wadogo ambao tunaamini wataenda kutupa timu bora na kuweza kuwa na msimu bora na kufikia malengo yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuwahamasishe tufike uwanjani kwa wingi kwenye mechi zetu, ili kuhamasisha wale vijana wajue wana wajibu mkubwa, wana Simba wanawadai. Na alikadhalika siku ya tarehe 8 tuna jambo pia, si ndio? Mnakumbuka? Kwa hiyo tuna huo moto, tukienda kesho kutwa ndo tunaenda nao mpaka tarehe 8. Jitokeze kwa wingi siku ya tarehe 3 ili kuonyesha sio Afrika, dunia nzima kwamba Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wana Simba, mimi niwashukuru wote kwa kujitokeza na wote wale ambao waliguswa na jambo hili wakachangia jambo hili, na wote ambao tuko hapa na wengine ambao hawapo. Hili ni jambo letu, tuendelee kuwa na moyo wa kujitolea, na pale inapobidi basi tufanye ima kuja kuwaona hawa vijana wetu, kuwasaidia kwa chochote tulichojaliwa. Kama ambavyo nimesema awali, sio lazima uone kikubwa, hata maji tu ukileta kilo ya sukari utakuwa umesaidia, ili na wao wajione kwamba wasiwe wanyonge kwenye jamii, wanao wazazi, wanao ndugu na jamaa. Jambo la wazazi kutangulia mbele ya haki au kwa sababu moja au nyingine, wengine kukosa wazazi ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi Watanzania na wanajamii, hususan sisi wana Simba, huwa hatuachani, wote ni kitu kimoja, na ndio maana kauli yetu mbiu inasema Simba nguvu moja. Kwa hiyo lazima tuonyeshe katika mazingira kama hayo kwamba sisi ni wamoja. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana. Simba.
Bado tunaendelea na mahojiano mtazamaji wa Makini TV, na hapa tupo na msimamizi wa kituo hiki ambacho tawi la Simba, matawi ya Simba Ilala yameleta leo hisani yao hapa. Mama, shikamoo.
Maraba,
Siku imeendaje leo?
imeenda vizuri sana,
Hii hali leo nyewe mnaipokeaje?
siwezi kuhadisia, nimefurahi mno mno. Mwenyezi Mungu ajalie kuja kutembelewa na timu kubwa namna hii bila kutegemea, na faraja kubwa sana.
Ndio, ni faraja kubwa sana kwenye michezo. Nini ambacho unaweza ukawaambia hii sekta ya michezo kwa hiki Simba walichokifanya, ukawashawishi na wengine pia waje watembelee kwenye vituo kama hivi?
Naomba watu wengine waje watembelee kwenye vituo vya watoto yatima kama Simba iliyofanya, imefanya kitu bora sana, kizuri cha kuvutia na ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na pia mimi ninao watoto wanataka kujiunga na Simba, ni wachezaji mpira wazuri sana na wako hapa, wengine wanasoma sekondari boarding, wamekuja kwa ajili ya Simba Day. Naomba nao pia wasikilize na muweze kuwasaidia.
Sawa mama, nikutakia siku njema.
Asante, asante sana, nimefurahi. Karibuni.
Asante. Mtazamaji wa Makini TV, huyu ni mwanafamilia wa hapa kwenye nyumba ambayo imetembelewa leo, nyumba ya malezi ya watoto hapa. Kaka, habari yako?
Salama, habari za kazi?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwako umelipokeaje hili swala?
Nilipoenda kwa cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mpango wa kila kitu. Kwa shukrani hii ya Simba niipe sapoti kubwa au naipongeza kwa kuwa bega kwa bega na familia ya watoto yatima, wajane, wagane, wazee, iko nao kwa sambamba, yani ipo mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Tangu nimeanza kuifahamu Simba, ni Simba ambaye ipo kiumakini na utendaji wake wa kazi kwa watu kama hawa yatima, wazee na watoto pia. Mahospitalini wanapenda, wanatembelea uchangiaji wa damu salama, na mimi ni mmoja wapo wa kuchangia damu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba Sport Club.
Nimekutana na shabiki wa Simba akitokea kwenye hiki kituo ambacho Simba leo ametembelea. Unajua, kwa mtazamaji mwingine anaweza akasema shabiki wa Simba ni mmoja kati ya familia ya hiyo nyumba ambayo wametembelea. Anahisi labda kuna kitu tu kimefanyika maana Simba wamekuja hapo. Hebu watoe hofu kwanza, Simba kwa nini wamekuja hapa leo?
Mimi napenda kuwatoa hofu wasiofahamu utu ni nini, kwa sababu kuna utu na kutokuwa na utu. Simba ipo inafanya ushirikiano na kila mwanajamii.
Kila Mtanzania, kila aliokuwa na sio na makazi na aliokuwa na makazi. Simba inapenda watu na Simba inasapoti vijana, watoto, wazee hivyo. Sababu
Nikuulize swali la uzushi, unaonaje sajili ya msimu huu?
kiukweli mimi naweza kumpongeza tajiri yetu Mohamed Dewji, amefanya jambo la uwezo wa juu, ila napendekeza kama maoni yangu atafika zaidi, tungempata huyu mchezaji Mpanzu. Mpanzu mimi nimempenda sana, ningempenda uongozi na bodi ya ukurugenzi ya Mo yenyewe iweze kutupatia kama sisi mashabiki wa Simba kutuletea furaha.
Umempenda sana.
Tungempata Mpanzu, mimi ningefurahi sana. Mpanzu ni mtu ambaye nimemkubali na namuelewa.
Kubali sana.
Na wote wachezaji wote wa Simba wa zamani wa sasa wote ninawapenda.
Nani unatarajia kumuona zaidi? Yaani unatamani umuone zaidi kwenye tamasha la Simba Day?
Ase sema la kweli, mimi napenda kumuona Simba Day kama Mungu atapendeza zaidi. Mpanzu ningependa apambishwe mtu au wa mwisho, lakini asikosekane mbele ya mashabiki wa Simba. Mpanzu ni mtu ambaye ni gumzo sana kwa mashabiki wa Simba, na upande wetu wa pili wanafanya mambo yao ili tusiweze kumpata Mpanzu, lakini mimi napendekeza au kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ningependa kumuona Mpanzu ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Mtazamaji wa Makini TV, bado tunaendelea na mahojiano na waratibu wa zoezi zima ambalo linafanyika na klabu ya Simba hapa kwenye kituo cha malezi ya watoto, yani watoto yatima. Na nipo hapa na mratibu wa zoezi zima. Kwa faida ya mtazamaji, unaweza ukamwambia we ni nani na leo kwa nini mko hapa?
Kwa majina naitwa Aneti Christopher Mwanamwene. Mimi ni mratibu wa zoezi hili, pia mimi ni katibu msaidizi wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam. Tumeamua kuleta mahitaji au msaada katika kituo hiki kwa sababu tumeamua kurudisha shukrani kwenye jamii. Sisi kama Simba tunafanya kazi kwa kushirikiana na jamii. Kwa hiyo tumeona ni vizuri zaidi wale wanaopitia mazingira magumu tuwaangalie, tuwatazame, kwa sababu nao huwa wanatuombea dua tukiwa tuna kwenye mapambano yetu, tunashirikiana vizuri sana. Kwa hiyo tumeamua kuwarudishia kama shukrani vile.
Sawa, na najua pia klabu ya Simba inaelekea kwenye tamasha kubwa la Simba Day ambalo linafanyika kila mwaka. Vipi, una kauli gani kama mratibu wa zoezi hili kuelekea kwenye Simba Day?
Simba Day tunaenda na kauli mbiu ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya umerudi. Kwa hiyo ubaya mtajua tu, mtajua, mtajua, wala usijali, mtajua ubaya ubwela, mtajua.
Huo ubaya anafanyiwa nani? Sawa, mimi
Wala hakuna sababu ya kuuliza nafanyiwa nani, lakini mtajua ubaya ubwela. Sisi tumejipanga, tarehe 3 tuko vizuri, tumeshafanya maandalizi. Nadhani mtajionea kuanzia kesho mambo yanaanza kuwa mazuri pale. Patapendeza. Tunawakaribisha kama watu wa media mje muangalie mazingira yalivyo.
Sawa, nikushukuru sana mratibu.
Asante sana, nashukuru pia.
Sawa, mtazamaji wa Makini TV, huyu alikuwa ni mratibu wa zoezi zima ambalo linaendelea hapa Tabata Liwiti, na kama nilivyokuambia ni kwa ajili ya hisani, wanarudisha kwa jamii, na hapa ni kwenye kituo cha watoto yatima. Mimi naitwa Dickson George na matangazo ya hapa yanakujia kupitia YouTube channel ya Makini TV. Nikukumbushe kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Bado tunaendelea, tupo na makamu mwenyekiti wa matawi ya Simba ya wilaya ya Ilala, na hapa atatuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba. Mimi kwa majina naitwa Alhaji Rajabu Mbwana Chala, ni makamu mwenyekiti kama alivyosema matai ya Simba wilaya ya Ilala. Hapa tumekuja hapa kwa ajili ya kuleta misaada kwa kikundi cha watoto yatima. Ni kawaida yetu sisi kila mwaka huwa tunaleta misaada, sio hapa, sehemu nyingi. Kwa hiyo leo tumeona tulete hapa Tabata Liwiti hapa. Kwa tumeleta hapa msaada na hii ni ufunguzi. Kwa hiyo ufunguzi lazima utoe sadaka, utoe kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha kwamba utoe kwa yatima, utoe kwa maskini. Sisi tumeona tutoe hapa kwa mayatima.
Hii huwa inafanyika mara baada ya ikiwa imekaribia siku ya tamasha la Simba Day au ni utaratibu endelevu?
Ndio kawaida ya sisi, mara inapotaka kukaribia Simba Day tunafanya hivi kila mwaka.
Na itafanyika tu hapa Tabata Liwiti ama bado kuna maeneo mengine? Maana Ilala ni kubwa.
Tumechagua mara hii kufanya hapa. Mara nyingine tulifanya sehemu nyingine, Ukonga wapi, lakini mara hii tumeamua kufanya hapa Tabata Liwiti.
Sawa sana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Sawa.
Bwana mtazamaji wa Makini TV, huyu alikuwa ni makamu mwenyekiti wa matawi yote ya klabu ya Simba ya hapa Ilala. Na yote kwa yote bado tunakujuza na kukupa taarifa zote kutokea hapa Tabata Liwiti, ambapo Simba wamekuja kufanya hisani kwenye kituo cha malezi ya watoto. Na nikukumbushe tu, inabidi usubscribe na kulike, maana tunakuletea matangazo yote ya kimichezo kutokea viwanjani mpaka sehemu nyingine zozote ambazo kuna kuwa na shughuli za michezo ambazo zinaendelea. Huyu unayemuona mbele yako hapa ndio mwenyeji, ndio tawi mwenyeji aliyopokea matawi yote ya hapa Ilala ya klabu ya Simba ambayo yamekuja kutoa hisani hapa Liwiti. Habari yako kaka?
Safi, hali vipi?
Salama tu, kwema.
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Kwenu hili mmelipokeaje kama tawi wenyeji?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Jina naitwa Shabani Saidi Beneke aka Shabani Mapilau. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumoja wetu wa timu yetu ya Simba kujumuika kwa kila mwaka kuanzisha programu hii kusaidia watoto yatima. Kwa hiyo na sisi kama wenyeji tunashukuru wenzetu wa kutoka mbalimbali matawi kuja, tumeungana nao pamoja na sisi tawi letu la Tabata Liwiti Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanikisha tulichokiwezesha, Mwenyezi Mungu tujalia na tumefanikisha, tumekikabidhi hapa mbele ya vijana, na sisi tupo pamoja na timu yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aijalie timu yetu na mshikamano wetu, tushikamane wachezaji wetu, viongozi na sisi mashabiki, wanachama, tuwe kitu kimoja.
Kama tawi la Liwiti, tunajua siku ya Jumamosi ndo kilele cha siku ya tamasha lenye la Simba Day ndo linalofanyika siku hiyo. Tunakumbuka kwamba wiki nzima ilikuwa ni wiki ya kutambulisha tamasha la Simba Day. Kilele chake ndo hicho kinachokuja. Kwenu mmejiandaaje tawi la Liwiti?
Kama tawi la Liwiti tumejiandaa kwa kitosha, tunamwomba Mwenyezi Mungu siku hiyo atuamshe salama, atupe uzima, maana kinachotakiwa ni pumzi. Basi tukiwa na afya na njema, basi wekundu wa Liwiti tupo pamoja kwa ajili ya safari, tumeshajiandaa. Tunasubiri tu siku hiyo kukuche, tukaangalie timu yetu mpya ili tuangalie. Sisi hatuna maneno mengi, sisi tunaangalia uwanjani. Wao wenye makelele kelele waache.
Nataka upeleke salamu kwa watani wako.
Mimi salamu zangu kwa watani wangu, tusubiri sio tarehe 8. Dakika 90 ndio itaongea. Kwa sababu sisi wenzetu washatuambia tunawapiga, watatufunga goli 8, sisi tunasubiri hizo goli 8. Ila sisi tunasubiri dakika 90 kwao.
Nyie mnasubiri dakika 90, wao wanasema goli 8.
Goli 8. Na sisi tunasubiri watu tuzione hizo goli 8 kwetu. Nani goli 8 na nani dakika 90. Maana mwongeaji kila siku haishi kutapatapa. Kila siku sisi tulokaa kimya, basi waache, sisi tunaonekana sijui huyo chama wao Baleke sijui nani, wao siku zote walikuwepo kwetu. Kwa hiyo sisi wao ni wachezaji wa kawaida kama wengine walivyokuwa, basi wale ni kwetu wa kawaida tu.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante. Asante.
Nipo na shabiki mwingine wa klabu ya Simba ambaye anatokea pia kwenye hili tawi la Liwiti. Wewe bwana kwanza jina lake nimelipenda, anaitwa Tofauti na Malengo. Mama, nikusalimie kwanza, heshima yako, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibuni sana. Mimi naitwa Habiba Muhamedi au Mama Shakira, nikitokea tawi la Tabata Liwiti aka tofauti na malengo. Ubaya ubwela.
Huo ubaya anaenda kufanyiwa nani?
Ubaya huo anaenda kufanyiwa majirani wale wanaovua chura kila siku, wataisoma mwaka huu. Tunaanzia tarehe 8.
Kwani zile tano hazijakushtua, huenda zikajirudia, kwa maana historia ina tabia ya kujirudia.
Nasemaje? Kila siku hiyo Jumamosi. Kila siku hiyo Jumamosi, kuna Jumapili, kuna Jumatatu. Sasa waache waingie kichwa kichwa, waseme leo Jumamosi wataipata fresh. Ubaya ubwela.
Kuelekea tamasha la Simba Day, nyie Liwiti hapa mmejipangaje kuelekea kwenye siku yenu ya Simba Day?
Sisi tumejipanga na mpaka dakika hii wanachama wote waliokuwa katika tawi letu wameshakata tiketi na mpaka dakika hii tushajaza gari mbili. Kwa hiyo nguvu moja, ubaya ubwela.
Haya mama, nikutakie siku njema.
Inshallah, karibuni sana.
Asante. Mtazamaji wa Makini TV kutokea hapa Tabata Liwiti, ambapo Simba leo wamekuja kufanya hisani, wamekuja kurudisha kwa jamii kwenye kituo cha watoto yatima hapa Liwiti. Makini TV hatuna la ziada. Langu jina ni Dickson George, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Medadius Mandoro. Nikutakie wakati mwingine, bye bye.